الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo njia pekee itakayotupa mafanikio ya dunia na kesho akhira. Jambo lenyewe ndugu zangu, ingawa ni jambo gumu hususan katika huu ulimwengu tunaoishi, lakini hakuna badili, ni kuwa na subra ukitaraji yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kimbilieni, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, wa janna, kimbilieni pepo, upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Kama iko badili nafuu tungeieleza au tungeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna njia, ni mpaka tuwe na subra, tung'ang'ane, tupigane jihad na nafsi zetu hata nastaqim, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hiyo janna ambayo biidhnillahi ta'ala ukiingia lahdha utasahau shida zote duniani. Hata kama uliishi duniani na shida na matatizo, lahdha ukaingizwa katika janna utasahau matatizo yote, na kama kwamba hukuwa na shida maisha yako. Hili ndilo jambo ambalo lamfanya Muislamu awe na subra na apigane na ang'ang'ane na nafsi yake mpaka mwisho wa maisha yake, aondoke duniani Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, wala musife ila mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia Waislamu na hatukumuomba, twamuomba atufishe tukiwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hunaka mizani. Hii mada tunaoizungumzia sabilu najati min shu'mi al-ma'siyah, njia ambayo itatuokoa sisi na ule uovu wa maasiya. Inwani hii ndugu zangu Waislamu, mmoja katika sababu zake, kesho siku ya kiyama kuna mizani.
Mizani hii ndugu zangu Waislamu ni ya kupimiwa a'mal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiyah. Mizan ndilo ambalo nataka limfanye Muislamu apime kwenye maisha yake ni yapi anayoyatenda. Hakuna nukta ya jambo unalolitenda au unalolizungumza ambalo huwa lapita hivi hivi bila ya kunukuliwa na kuandikwa. Na kwa kiasi ya mema yako kuwa mingi, ndugu zangu Waislamu, ndio mizani yako ya mema kuwa mzito, na mizani yako ya mema kuwa mzito ndiko wewe kupelekwa janna. Wa bilaks, na kinyume chake, kwa kiasi cha maovu yako yatakavyokuwa mengi, ndiyo mizani yako ya mema itakuwa nyepesi na ya maovu itakuwa mzito. Na mizani yako ya mema ikiwa nyepesi na maovu ikawa mzito, fa ummuka hawiya, materemko yako na mashukio yako ni hawiya, ambao ni moto mkali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'an. Fala budda min alijtihad, ni lazima tutafute ni mambo gani ambayo tutaweza kuokoka na uovu wa madhambi na uovu wa maasi. Ndugu zangu, watu hawataingizwa jahannam ila kwa madhambi, na watu hawataingizwa janna ila kwa mema. Ikiwa khutba zetu mbili zilizotangulia tumeeleza baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutuepusha sisi na uovu wa maasi, na leo biidhnillahi tabarak wa taala tukamilisha. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'ani, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi mlioamini ili mupate kufaulu. Ikiwa imempitia mtu kwenye akili yake kuona tauba ni ya wenye madhambi, basi arekebishe kuanzia saa hii kwamba wanaoambiwa watubie si wenye madhambi peke yake, bali watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni nyote, nyote rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enyi mlioamini ili mupate kufaulu. Nani aliyemsafi zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar fahuwa rasulullah khairu khalqillah. Pamoja na hivyo sema nini fi alhadith rawahu al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wallahi inni la atubu ilayhi wa astaghfiruhu fi al-yawm akthar min 70 marra wa fi riwayatin akthar min 100 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi mimi kwa siku moja namuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake zaidi ya mara 70, na kwenye riwaya nyingine sema zaidi ya mara 100. Na mimi na wewe yataka tutubie zaidi ya mara ngapi? Ndugu zangu, hiyo ndio nukta tulioimalizia nayo. At-taubatu sadiqa ni miongoni mwa mambo yatakayotuepusha sisi na uovu wa maasi. Na leo tuendelea, idha takarrara adh-dhanb fakarrir at-tauba wala tayas wala tamal wala taqnut min rahmatillah. Idha takarrara adh-dhanb, dhambi ikikariri kwenye maisha yako, fakarrir at-tauba, regelea tauba. Hii ndio maana yake. Na jambo hili ndugu zangu Waislamu tutalifafanua ili tusahihishe pia baadhi za fikra za watu. Baadhi za fikra za watu huona kama kwamba saa nyingine haifai kama mueleze hayo maneno, manake kama mwambia watu ndeni mkafanya madhambi. Hatuwezi kuacha lililoelezwa na Mwenyezi Mungu na lililoelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama hujafahamu ni wewe, mawazo yako ndio hujafahamu, lakini nas Mtume sallallahu alayhi wasallam anayozungumza ni ya ukweli, kwamba ukikariri madhambi kariri tauba. Nini maana haya maneno? Yani umefanya madhambi ukaenda ukatubia ukaleta istighfar, Kisha ukajipata umefanya tena dhambi, tubia tena. Baada ya hapo ukajiona umerudia tena dhambi, tubia tena. Wa hakadha kullama takarrara dhanb fakarrir at-tauba, kila ukikariri kufanya dhambi karrir at-tauba. Wa hunaka hadithun sahih جاء في الصحيحين، في صحيح البخاري ومسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إن عبدا أصاب ذنبا أو قال ارتكب ذنبا فقال رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، فقال الله عز وجل: علم ABDI أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، غفرت لعبدي. ثم مكث ما شاء الله، ثم أصابت ذنبا فقال رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، فقال عز وجل: علم ABDI أن له ربا يغفر الذنوب ويأخذ به، غفرت لعبدي. ثم مكث ما شاء Allah، ثم أذنب ذنبا فقال رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، فقال الله عز وجل: علم ABDI أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، غفرت لعبدي. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi, kuna mja alifanya dhambi. Baada ya kufanya dhambi akamwambia Mola wangu, nimefanya dhambi, nisamehe. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema, mja wangu amefanya dhambi na amejua kwamba kuna Mola anayesamehe dhambi, basi nimemsamehe. Kisha akakaa kidogo alivyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala akae, kisha akafanya tena dhambi nyingine. Alipofanya tena dhambi akasema, Mola wangu nimefanya dhambi, nisamehe. Mwenyezi Mungu akasema, mja wangu amefanya dhambi na amejua kwamba ana Mola anayesamehe dhambi, nimemsamehe mja wangu. Kisha akakaa tena akafanya tena dhambi, akamwambia Mola wangu nimefanya tena dhambi, nisamehe. Mwenyezi Mungu asema tena, mja wangu amefanya dhambi na amejua kwamba ana Mola husamehe dhambi, nimemsamehe. Kila atakapoendelea kufanya dhambi na kila atakaporudi kwangu na mimi nitamsamehe. Hii haipelekei watu wafahamu vibaya kwamba kwa hivyo kama watuambie tukafanye dhambi kisha turudie. Si hivyo, hata hadithi ilivyoeleza iko wazi. Thumma makatha ma sha Allah, siku yeye amefanya dhambi akatubia, kisha akaenda tena akafanya dhambi, yani kwa kazi yake. La, amefanya dhambi akaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Thumma makatha ma sha Allah, kisha akakaa, na kwa kuwa ni binadamu lazima akosee, akakosea tena. Shetani asije akakwambia hiyo ni shere. Na Muislamu bora ni yule hodari wa kujua mbinu za sheitani. Manake mbinu moja anaitumia sheitani kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu ni pale anapokujia na kukuambia wewe unaoifanya ni shere, unafanya madhambi kisha unakwenda ukatubia. Sheikh, afadhali uendelee na madhambi, endelea mpaka mwisho, ukifika mzee ukitubia umetubia. Haya, nani atakupa dhamana ya kuishi mpaka uwe mzee? Nani atakayekupa dhamana kuwa wewe hutakufa mpaka uzee ukujie ndio ufe? Kisha jiulize swali moja, kipindi ambacho wewe umefanya tauba kisha ukafanya dhambi, baada ya dhambi ukaenda tena ukatubia tena, ukakaa kisha ukafanya dhambi, ufanya dhambi ukatubia tena ukarudi kwenye kheri, ni kipindi gani ambacho tatarajiwa mauti yakikujia utakuwa kwenye kipindi hiko? Ni kipindi ambacho wewe uko kwenye dhambi au kipindi ambacho wewe uko kwenye tauba? Bila shaka itakuwa matarajio makubwa ni kwamba malakal maut akija au mauti akikujia yatakupata wewe uko kwenye kheri, kwa sababu muda wako wewe ni mchache. Ni ukifanya dhambi huwa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye tauba na istighfar, na Mungu uko tayari kukusamehe. Sasa kwa nini wewe usikilize mwito wa sheitan wa kuwa ukae tu uendelee na madhambi mpaka mwisho? Ukiwa mtu mzima utatubia, usiwe mtu mzima malakal maut aje roho yako ikabidhiwe. Utaondoka duniani kwenye kipindi gani? Kwenye kipindi ambacho wewe waendelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo njia moja, ndugu zangu Waislamu, ya sisi kuepukana na uovu wa maasi, kwa kiasi cha madhambi unaofanya, ndugu yangu, kila ukifanya dhambi tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usichelewe. Na baada ya kutubia ukiona tena ghalabaka shahawat, ukarudia tena dhambi, usiseme la, sasa hii imekuwa ni shere, tubia tena.
Kullama takarrara dhanb fakarrir at-tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kusamehe dhambi, wala msikadirie uwezo wa Allah na mipangilio yake kama uwezo wa wanadamu. Mwingine hukwambia mwanadamu, baba yako aweza kumfanyia hivyo wewe, ufanye makosa kisha urudi ufanye tena. Msimfananishe Mungu na mwanadamu katika taamuli yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni peke yake katika anayefanya ihsan. Nani muhsin kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani anayefanya waja wake ihsan kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Si yeye aliyetuumba hapa duniani? Si yeye anayetupa riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala? Si yeye ambao sisi hupumua kwa pumzi zake za bure? Sio yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumiminia neema, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Si yeye ambaye kwa neema zake sisi tumuasi, wa baada dhalika yutusamehe. Huwa Allah, huwa al-Ghafur, huwa ar-Rahman, huwa ar-Rahim. Usifananishe abadan ukajitoa tamaa na rehma na ukakata tamaa eti kumwangalia binadamu alivyo ukasema ikiwa binadamu kwake hili haliwezekani na kwa Mungu hili haliwezekani. Kalla wa alfu kalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, mja wangu atakaponijia siku ya kiyama na mfano wa mchanga wa dunia madhambi, la yushrik bi shay'an ataitu biqurabiha maghfira, nitamsamehe na msamaha idadi wa yale madhambi yake. Subhana huwa Allah jalla jalaluhu. Tusifananishe abadan ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu asema muendee na dhambi mfano wa milima siku ya kiyama. Anaweza kukupa msamaha mfano wa madhambi yako yale ikiwa utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu ghafurur rahim. Thaniyan, fariq dawa'i al-ma'siyah. Epukana na yale ambayo yatakuita wewe kufanya dhambi. Jaribu kuwa mbali nayo. Jaribu kuwa mbali na yale mambo ambayo ndiyo yanayokusaidia wewe au kukusababisha wewe ufanye madhambi. Na Muislamu lazima utumie akili sangine katika kupambana na nafsi yako. Lazima ujue nani adui yako wa kwanza. Ni yupi adui yako aliye karibu na wewe? Ni nafsi yako. Ni nafsi yako. Ukishajua hivyo ndugu zangu Waislamu, tumeambiwa tusifanye madhambi, kisha yawaje wewe ukaenda ukafanya mambo ambayo yenyewe yakusaidia kwenye kufanya madhambi. Kwa mfano, ikiwa kufanya kwako dhambi yasababishwa na rafiki fulani, achana naye, mgure. Ikiwa kufanya dhambi kwako fulani ni kwa sababu ya maskani fulani unaokaa kila jioni, hama, achana na hiyo maskani. Ikiwa kufanya kwako dhambi ni kwa sababu una internet na baada dhalik umeiweka faraghani, itoe kwenye dhahar, itoe mbele za watu. Ndugu zangu Waislamu, nafsi haishibi na dhambi. Jifungie mlango useme utakumuasi Mwenyezi Mungu. Tia nia kuwa leo mpaka usubuhi mimi dhambi yako wapenda nini? Wapenda kuangalia wanawake uchi, uangalie usiku mzima mpaka usubuhi. Wallahi nafsi haishibi. Kila ambalo waona ndugu yangu hili lanisababishia mimi kufanya dhambi, jaribu kuepukana nalo. Hiyo ni njia moja ya kutuepusha sisi na uovu wa maasiya. Hauwezi ndugu yangu Muislamu ukataka uwe mwema na rafiki yako ni muovu. Kuna msemo wa Arabu wasema, kulli man tuashir aqul laka man ant, niambie usuhubiana na nani nitakwambia wewe ni nani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu, kila mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake, basi mmoja wenu naangalie nani wa kumfanya rafiki, sababu rafiki huathir, ima atakuathir kwa mazuri au atakuathir kwa mabaya. Shirikiana na yule mwema ili uathirike na mazuri yake, wala usishirikiane na muovu ukaathirika na mabaya yake. Na mwema kuathirika kwa muovu ni wepesi zaidi kuliko muovu kuathirika kwa mwema. Bimaana kwa wewe ni mtu mashaallah multazim, ukasuhubiana na muovu, ni sekunde chache ndugu yangu utatoka kwenye wema wako utaingia kwenye uovu, kuliko yule muovu kusuhubiana na wema. Subhana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani jambo ambalo labda sisi tunaona ni lepesi, tusipotanabahika na tusipofungua macho mapema. Sikilizeni hali itakuwaje. Yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi Yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikr ba'da idh ja'ani. Subhana. Mwenyezi Mungu aeleza kadhia muhimu ya urafiki. Rafiki yako ndugu yangu, mnaokwenda nao si wapi klabu, mnaokwenda nao kwenye maskani na kula marungi, wallahi alazim atakuingiza nar jahannam, atakuingiza naru jahannam iwapo hutatia akili kuepukana naye ili kuchunga dini yako. Utakwenda kuuma sio vidole, mikono. Mwenyezi Mungu asema yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku dhalim atakwenda kuuma mikono yake aseme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laita mimi ningefuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani an dhikr, hakika amenipoteza na ucha Mungu na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kunijia mihadhara nimesikia, durusi nimesikia, mauidha nimetolewa, Qur'ani nimeisoma, lakini maa dhalik nikenda nikasuhubiana na yeye. Leo beach, kesho disco, kesho kutwa marungi, kesho kutwa kikoani, fi nari jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, ikiwa rafiki ndiye akufanya wewe usishike dini, achana naye. Ikiwa maskani ndiyo inaokufanya wewe ufanye madhambi, epukana na maskani hiyo. Ikiwa faragha ndiyo inayokufanya wewe ufanye dhambi, achana na faragha hiyo. Leo utaona baadhi ya Waislamu wawasahilisha dhambi. Mtu akuuliza, Sheikh, kufungua cyber cafe hukumu yake nini? Wajaiz. Cyber cafe kufungua hukumu yake jaiz, fi khair wa fi shar. Tayib, lakini ameifungua vipi? Amefungua akawajengea na room hasa. Lesh cyber cafe zaelekezwa ukutani, mtu akikaa kwenye ukuta akielekea cyber cafe yake hakuna mwingine. Kwa nini wawekea watu faragha? Wajua tunataka ile private. No, la wala alfu kalla. Ikhwani, usiwe sababu kuwapa watu nafasi ya kufanya maasi. Kama wewe umeweka cyber cafe na mawazo yako wafikirie kwamba kuna kheri nyingi zafanyika, za kutumiana email watu, za kuandikiana mazuri, za kuprint mambo mazuri, za kubrowse kwenye kheri, kuangalia fatawa na mengineo, elekezea nje, ziweke wazi, kila anaingia aone, ili yule ambaye hamuogopi Mungu aogopa watu, dhambi ile isifanyike kwa majukumu kwenye shingo yako. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini uendapo kumjengea mtu na rumu sana mlango, akiingia ndani ajifungie mlango, lengo lako nini? Ndugu yangu, una laptop yako, ikiwa huwezi kukaa faragha saa zote, wataka kubrowse, chukua laptop iweke sitting room na watoto wako wako hapo. Jahid nafsi, nafsi lazima uende nayo hivyo, nafsi yako lazima uende nayo hivyo. Hauwezi faragha, usikae faragha. Ikiwa faragha yako ndiyo inaokupa afkar za kumuasi Allah baada ya kuona hakuna anayekuona, ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana, yani kati ya watu wote wanaokuangalia mtu duni kabisa ni Mungu. Binadamu wote umewaheshimu, ukawafungia na mapazia, ukafunga na milango, bibi fulani asinione, mtoto wangu asinione, fulani asinione. Mungu, Mungu achana naye. Allah huwa alladhi khalaqa adh-dhulam, yeye ndiye aliyeumba giza. Ndugu yangu, utaingia wapi sikuone? Lakini iwapo ndio mtihani wako huo, usikae faragha, usikae faragha. Angalieni yule aliyetubia, alioa watu 950. Siku alipoamua kutubia, akaenda kwa yule mwanachuoni, alimwambia nini? Alimwambia hama, nenda mji mwingine, kule kuna watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Ajaribu kumwepusha dawai al-maasiya, kwamba wewe na tauba yako lau utabaki kuendelea kukaa kwenye mtaa huu au mazingara haya au mji huu, hutaweza wewe kufanya ibada na kurudi kwa Mola wako. Safiri, toka hapa nenda kwingine. Na mimi ndo nawaambia wallahi, ukajiona wewe ni mraibu kula marungi na wataka kuyaacha, roho yako haiwezi kwa sababu umeyazoea sana, imani yako dhaifu. Ndugu yangu, gura, nenda katika nchi ambayo marungi kuliwa ni haram, kaa mwezi mmoja miwili, biidhnillah tabaraka wa taala itakuwa dawa. Lakini wataka kuacha marungi na jioni kwa maskani ya kuliwa marungi, hauwezi. Kaif, utaacha vipi?
Ukiyaona tu nafsi yako yakwambia basi leo siku ya mwisho, leo mara ya mwisho, basi jamani mpeni angalau darba mbili leo, basi khalas. Leo utatiania hivyo, usiku utalia, basi Mola wangu, basi kesho tena saa 8 watembea waenda tena maskani. Ukifika ukiyaona tu subhana, kama mtu ambaye ana ile drugs hii, na wengine wamesahau kwamba marungi yake ni zaidi, wale wakiwa wako kwenye ile arosta, sio hali yao mbaya ile, basi akiona tu khalas anaweza taka kurukia ili aweze kujihami na kujitoa katika ile hali mbovu. Na wallahi marungi ni mbaya zaidi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho tutalieleza kwenye khutba yetu ya pili insha Allah baada ya kikao kichache. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman lishanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho, atbi'u sayyi'ata alhasana, njia ya kujiepusha na maasi. Unapofanya ovu fuatisha zuri, jiachilie huko kwenye mashindano, tutoe ile nafsia na ile fikra ya kuona, na hii ni fikra mbaya na ni miongoni mwa vitimbi vya sheitani. Sheitani hukusawirishia kwamba ikiwa wewe wafanya dhambi basi ufanyalo jema hukubaliwi. Wallahi, hii ndiyo mbinu moja shetani anayoifanya, kwamba wewe ikiwa wafanya ovu basi hata ukafanya zuri hukubaliwi. Sivyo? Yamo maovu ukiyafanya mazuri yako yatakubaliwa, nao ni shirki. Kuna mambo fulani ukiyafanya ukafanya mazuri yako hayakubaliwi, nayo ni shirki. Ikiwa ndugu zangu tumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna jema letu hata mmoja linalokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haya maneno aliambiwa Mtume, sisi ni aula zaidi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Ikiwa utafanya shirki wewe Muhammad, matendo yako yote yataporomoka na utakuwa ni katika wale waliokhasirika. Haya maneno ambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama matendo mengine, kuna mema, kuna na maovu. Ndugu yangu, ukifanya jambo ovu, kimbilia kufanya zuri, yani iwe badili, lile zuri litakwenda kufuta lile ovu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kwenye Qur'ani? Wa aqimis salah tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Hakika Mwenyezi Mungu asema innal hasanat, hakika ya matendo mema, yudhhibna as-sayyi'at, huondosha yale maovu. Huu ni ukumbusho kwa wale wanaotaka kukumbuka. Ndugu yangu, ukiona umeghilibiwa na sheitani ukafanya dhambi, saa hiyo hiyo nenda tawadhi, sala raka mbili. Raka mbili hii itakwenda kufuta ile dhambi uliyofanya. Iwe hii ndiyo mfumo wako kwenye maisha, baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala na baina yako na nafsi yako. Chukua ahadi hiyo kwamba kila ukifanya dhambi umesengenya, toa sadaka. Umekaa kwenye kikao mkawataja ndugu zenu Waislamu vibaya, baada dhalik fanya ta'widh, toa shilingi 2000 tena. Wallahi sema mimi natoa hii kwa sababu ile dhambi, na inshallah utaacha kutoa kwa sababu ya nafsi zetu tunavyopenda mali. Tupenda mali sisi. Mmoja katika salafu asema, niliacha maradhi ya kusengenya kwa kutoa sadaka kwa wingi. Asema kila nikimtaja Muislamu nikitoa sadaka, mwisho nikawa najifilisisha na mimi napenda pesa, nikaacha kusengenya. Kwa hiyo kila ukifanya dhambi toa, fanya kheri. Usikubali dhambi zirundikane, zikae zikae mpaka zikuangamize. Wewe ni binadamu, basi kama vile unavyoteleza kufanya maovu, fanya na mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kila unapofanya ovu, Mtume sema ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, ufuatishe lile ovu lako zuri, tamhuha, litakwenda kufuta. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwa mfano, mwenye kusali sala ya faradhi baada ya sala akasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, akakamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau kana mithla zabad al-bahr. Subhanallah. Mwenye kuyasema haya maneno baada ya sala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, akamalizia na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, atasamehewa madhambi yake aliyoyatenda hata ikiwa idadi ya wingi wake ni sawa na uchafu wa baharini. Haya, tutamwambia nini yule? Asalamu alaykum warahmatullahi, asalamu alaykum. Huyo tutamwambia nini huyo? Ajikosesha kheri ngapi huyo? Ama yeye ni msafi, hana dhambi? Leo tutafuata zile fadhail a'mal kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yenye kusamehe madhambi wallahi ni mengi sana ndugu zangu Waislamu. Nani kati yetu akaenda sokoni kuna dua moja mkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sema mwenye kuingia sokoni akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, ataandikiwa thawabu 1000, afutiwe dhambi 1000, ainuliwe daraja 1000. Sokoni tu kwenda kununua vitunguu au supermarket kwenda kununua sijui betri ama maziwa mala. Kam ya'khudhu daqa'iq. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa al-hayy alladhi la yamut biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhambi 1000 zimefutwa. Mwenye kutawadha nyumbani akaenda msikitini, hatua yuafutiwa dhambi, hatua yuinuliwa daraja mpaka afike msikitini. Haya, nyumbani kwako na msikitini hatua ngapi? Na mengine mengi mengi Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ametusahilishia kwenye dini yake na tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, chukua kaida hii, kila ukifanya uovu baada dhalik fanya uzuri. Ni njia moja ya kutuepusha sisi na maasi. Ndugu zangu Waislamu, ndio mwisho wa silsila ya khutba yetu tuliokuwa tukiendelea nayo wiki mbili zilizopita, kaifa sabil au sabilu najati min shu'mi al-ma'siyah, njia ya kuweza kutuokoa sisi na uovu wa maasiya. Hatuwezi kuishi duniani bila madhambi, wala hatukupanda kwenye mimbar kuzungumzia sababu ili tusifanye madhambi. Sisi ni binadamu, lazima tufanye madhambi, lakini binadamu halaumiwi kwa kufanya dhambi, hulaumiwa kwa kutotubia baada ya kufanya dhambi. Kwa hivyo na sisi tuweni ni wale waja wa Mwenyezi Mungu waliosifiwa kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu alipowasifu wacha Mungu, moja katika sifa zao alisema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Wale wanapofanya dhambi au fahisha wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, wakijua hakuna mwingine mwenye kusamehe isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuwe miongoni mwa waja hao, na tuwe ni wenye kufanya mema kila tunapofanya uovu, ili mema yetu yale iwe ni sababu ya kufuta yale maovu. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiran udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك التوبة قبل الموت، والشهادة عند الموت، والمغفرة وجنة ونعيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.